Sawa sawa. Uchungu wa kutokuwa na basari, tokeni mkapige kura kwa sababu ya hivyo. Uchungu wa kutokuwa na hospitali. Na jambo moja tu, naibu wa rais, kuna hospitali tuliomba ifanywe level 4, ukaja ukatupatia. Najua tukiingia mamlakani, mimi na wewe, utatufungulia technical school hapa ndani ya Shimo la Tewa. Tunataka technical, hatutaki. Tunataka siasa ya maslahi. Maslahi yetu Shimo la Tewa hajatekelezwa. Najua utatupatia na mimi nitapitisha mswada huu.
Harambee! Harambee! Hapa kama jicho pevu ya Kenya Kwanza, na kazi yetu kuu ni kuhakikisha ya kwamba wale wafisadi, wale watu wa kuzimia, wale wabakaji wa demokrasia, tarehe 9 mwezi wa 8 wote kwenye wheelbarrow hadi nyumbani. Watu wa Mtwapa, munajua mambo ya kutoboa. Nitoboe au nisitoboe? Niseme au nisiseme? Si munajua hawa watu wamechukua bandari yetu, wamewacha vijana wetu bila kazi, wamechukua ardhi yetu, na sasa wamerudi hapa. Ni wale wale wa ODM, lakini wamerudi hapa wakijiita Azimio. Mimi nataka kuwaambia tarehe 9 mwezi wa 8 hawa watu watazimia. Munakumbuka nikileta mswada katika bunge la taifa ya kumfuta kazi Waziri Macharia kwa sababu ya kuchukua operations za bandari ya Pwani na kuzipeleka katika shamba ya mtu binafsi pale Naivasha. Nilikuja hapa nikiwa pale katika bunge la taifa, nilikuja kwa mbunge wenyu. Huyu mbunge wenyu anaitwa nani huyu? Huyo Chonga wa kuchonga. Nilikuja nikamwambia, Bwana Chonga, sisi watu wa Pwani maslahi yetu, nguvu yetu ni ukanda wa Pwani, hii bahari. Bahari yetu inaenda. Tafadhali naomba unitilie sahihi hapa, alafu wewe usikuje katika vita, niache mimi nitapambana nao. Chonga akaniambia mpaka baba aseme. Nikamuuliza, babako ama baba mgani? Nyinyi mulituma watu kwenye bunge wafanye kazi ya baba ama wafanye kazi yenyu? Nauliza tena watu wa Mtwapa, mulituma wabunge wenyu katika bunge la taifa kufanya kazi ama kufanya mambo ya baba? Sasa wacha niwaambie, hawa watu si watu wenye nia safi. Niliwaambia bandari ya Pwani imechukuliwa na watu watatu. Wa kwanza ni rais anayeondoka Uhuru Muigai Kenyatta, wheelbarrow yake mimi ndiyo niko nayo. Wa pili ni huyu jamaa wetu wa kuvuta shisha na Keterina, wheelbarrow yake mimi niko nayo. Wa tatu ni ule mzee wetu wa kitendawili, wheelbarrow yake iko na naibu wa rais. Si namna hiyo? Tutawaweka wote tuwapeleke nyumbani. Na sisi katika ukanda wa Pwani tuko wabunge 36. Wabunge 30 tumesikizana ya kwamba siasa ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni siasa ya watu wetu na maslahi yao. Ni siasa ya kazi kwa vijana. Hawa vijana wetu wanarandaranda ovyo ovyo, wamedhulumiwa na viongozi waliokuwa hapo awali waliokataa kuwasaidia. Wabunge 6 peke yake ndiyo wanaregarega kwa sababu hawawezi simama kiume na watetee watu wao. Sasa mimi nimekuja kuwafunza wimbo ambayo ninaenda nikifunza taifa mzima, wimbo ya kuondoa hawa watu hapa wanaosema eti hii ni ngome yao. Nyinyi wa Mijikenda nauliza, hamuna baba nyinyi? Nyinyi wa Mijikenda nauliza, hamuna mababa nyumbani? Muna mababa ama hamna? Sasa ODM ndiyo Azimio. Ni kondoo amevalia nini? Hawa ni wale wale.
Kwa hivyo tuimbe hii wimbo, sikiza alafu urudie baada yangu. Wakija hapa muwe mkiwaimbia hiyo wimbo na museme mimi Jicho Pevu ndio nilisema. Kama iko noma walete noma. So tuseme hivi: ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, ODM hatuendi tena, kuna matapeli wengi. Mumeielewa? Tuimbe pamoja. ODM, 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 kuna matapeli wengi. Harambee! Ya mwisho, ninamwombea dada yangu hapa. Huyu ni simba jike. Nimekaa naye katika bunge la taifa, anatetemesha, ni mtitigo huyu, sio wale wengine wanaume kama mabinti. Naomba mumsaidie huyu mama. Mimi najua mama hawezi iba kitu kimoja. Mama hawezi iba maziwa ya mtoto, na nyinyi ndiyo watoto wa huyu mama. Wangapi watapigia Aisha Juma kura? Asanteni. Na mwisho naombea rais wangu William Samoei Ruto. Wangapi watapigia William Samoei Ruto? Asanteni sana. Jo.